Mtazamaji wa KtvTz Online, nianze kwa kukumbusha ule usemi maarufu wa Kiswahili usemao baada ya kisa ni mkasa. Usemi huu waweza shabihiana na matukio yenye mfanano ama mshazari wa matukio yatokanayo na kisa kimoja. Mwananchi mmoja huko Meli Nne amesimulia kwa masikitiko tukio la kuvamiwa na watu wasiojulikana na kuporwa simu yake baada ya kumjeruhi mkono, hali ambayo anasema inamfanya apitie wakati mgumu baada ya kushindwa kuendelea na shughuli zake za uzalishaji mali zinazomwezesha kujikimu kimaisha. Mama huyu ambaye ni mjane mwenye watoto watatu aliyekuwa mfanyabiashara katika maeneo ya Jang'ombe Denja ameoanisha tukio hilo la kuporwa simu hiyo na kujeruhiwa na tukio la awali ambapo kibanda chake cha duka kilichopo eneo la Jang'ombe Denja kiligongwa na gari lililokuwa likiendeshwa na ndugu Yusuf Kaiza Makame, mbunge wa Chake Chake kwa tiketi ya CUF. Mama huyu ameendelea kuelezea KtvTz Online kuwa mara baada ya kutokea kwa ajali hiyo, mheshimiwa mbunge huyo aliafiki kulipa gharama zote za uharibifu, jambo ambalo anasema hakulikamilisha walivyokubaliana, na ndipo mama huyu alipomwambia Kaiza kuwa angeweza kwenda mahakamani kwa vile vielelezo vya tukio zima alikuwa navyo kama ushahidi wa hasara alizozipata. Lakini cha kustaajabisha, siku mbili tu baadaye, mnamo majira ya saa 2 katika maeneo hayo hayo, watu waliokuwa wamejifunika nyuso zao kwa soksi mithili ya ninja walimvamia na kukwapua simu hiyo, wakatokomea mbali huku wakimwacha na majeruhi ya mkono.
Mimi nilikuwa nina kibanda changu Jang'ombe Denja. Sasa kile kibanda nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo. Kwa bahati kuna siku kilipata ajali kile kibanda, kwa sababu nilikuwa namweka mtoto awe analala ndani. Kwa sababu Jang'ombe lazima uweke watoto walale kwa sababu wezi, kule kuna wezi wengi. Kwa hiyo kuna kijana nilimuomba kwao aje awe analala. Mwisho wa mwezi niwe namlipa. Kwa bahati akawa analala. Kuna siku ikatokezea ajali, gari ikagonga kibanda na yule mtoto yumo ndani. Sasa mimi nikaamshwa usiku wa manane. Nikaambiwa kwamba gari imeingia katika kibanda changu, kwa sababu nilikuwa nakaa, yani hapo hapo nakaa, kibanda kiko nje, mimi niko ndani. Ni mtaa hapo hapo. Kwa hiyo mimi nikatoka. Kutoka ndo nikaiona ile hali, gari imeingia katika kibanda changu, imevunja kila kitu. Kwa bahati tukajitahidi kumtoa kwanza yule mtoto. Yule mtoto akatoka naye kaumia kidogo, tukaokoa baadhi ya vitu kidogo. Kwa bahati yule alogonga alikuwepo hapo hapo, akapigwa picha, nilikuwa na simu kubwa, akapigwa picha alivyogonga kwa sababu alikuwa tayari ameshalewa. Ni mbunge huyo jamaa, anaitwa Kaiza. Wao wakanivunjia usiku ule ule, wakapigiwa simu, wakaja trafiki, wakaitoa gari yake wakaipeleka kituoni Malindi. Asubuhi akaja, mimi sikulala siku hiyo, nikalinda kwa sababu pale palikuwa pana baadhi ya vitu vilikuwa vyote haviingii ndani. Yaani vingine vishavunjika vunjika, na pale kama mnavyojua mtaa wa Jang'ombe. Kwa bahati tukakesha mpaka asubuhi pale. Asubuhi alogonga sasa akaja na mwenziwe. Alipokuja na mwenziwe kesi ikawa iko Malindi. Tukaenda zetu Malindi. Ile simu yangu nilikuwa nimechukua ushahidi wote wa picha. Tulivyoenda Malindi, naona kule Malindi nikawa sijasikilizwa mimi kwa sababu yule alikuwa anatumia pesa. Kila siku ananiambia kesho njoo, kesho kutwa tutakuja kupima. Mara wanakuja wanapima, lakini ile kesi nikawa siifahamu. Kwa bahati huyo Kaiza mwenyewe akaja. Alivyokuja akasema, wewe unataka hii kesi iende kituoni au tumalizane? Nikamwambia mimi hii kesi nataka iende kituoni. Akasema ukitaka iende kituoni nitakuwa mimi tutahangaishana kwa sababu mimi sipo hapa, nakuwa naenda bungeni. Kwa hiyo kama vipi tumalizane, nikulipe ufanye biashara. Nikaona sawa, mambo ya kituoni tutahangaishana kweli kwa sababu yeye anakuwa hayupo alivyoniambia. Kwa hiyo akanambia basi itabidi nikulipe. Haya, nikamuonyesha vitu vyote vilivyo hivyo alivyovivunja. Nikamuonyesha kulikuwa kuna TV, friji, redio na yule mtoto alomuumiza, nikampeleka kwao pia. Sasa yule Kaiza akasema basi Mimi itabidi nimwite fundi kwa sababu mimi nataka niende kikaoni bungeni. Akanikuta, tukakutana watu watatu, mimi, yeye na fundi, na kuna kijana mmoja alikuwa kama rafiki yake. Kwa hiyo akamwambia basi fundi utammalizia kibanda chake. Yule fundi akaitikia sawa, wakapeana pesa, lakini mimi sikuziona zile pesa. Kwa bahati yule fundi siku ya pili yake akaanza kazi. Akanunua pleti mbili, akawa anaanza kutengeneza. Baada ya kununua akanambia, sikiliza, vifaa vimeisha na yule mbunge mimi kanipa 400,000 tu. Kwa hiyo kibanda kitakuwa hakimalizi. Na tukawa tukimpigia simu, simu anakata, hapokei kabisa. Kwa bahati mimi ndo nilikuwa ndo nataka nifanye hiyo biashara kwa sababu ndo naona sielewi, yule fundi ananichanganya na yule mbunge hapatikani, na mimi hali yangu tayari ilikuwa tayari nishakuwa mjane, na mimi pale ndo ninapotegemea pakula. Kwa hiyo tabidi nilikuwa na Vespa yangu, tabidi niiuze ili nitengeneze kile kibanda changu nianze biashara. Nikaiuza Vespa, kuiuza nikaanza biashara. Kuna siku nakumbuka akapita yule mbunge. Akaniambia, duka ushalitengeneza, lishapendeza. Nataka tuje tufanye biashara. Alikuwa tayari ashalewa. Mimi nikamwambia, mie namwachia Mungu kwa sababu naona mpaka sasa hivi hujanilipa. Umenifanya nimeuza kila kitu, nimetengeneza duka jingine. Kwa hiyo sijamuona tena mpaka leo. Kuna siku tena nikampigia simu, nilipojitambulisha tu mimi Sabrina, akakata simu. Kwa mpaka leo sijapata manufaa yoyote, mpaka nimekihamisha kibanda, nimekileta huku Maili Nne. Na huu mkono baada ya kupata ajali tu na ile simu ndo nimechukua mambo yote yale. Siku ya pili ilikuwa kama saa 2, kuna sehemu tunacheza upatu, nikasema subiri nikapeleke pesa kama saa 2 hivi. Wakaja watu wawili sijawajua kwa kweli, wamevaa nikabu, wanaume wawili, mmoja akaniziba uso, mmoja akanibena mkono, wakaichukua ile simu. Kwa hiyo mimi ile kesi sikuifuatilia sana kwa sababu ni ushahidi wote ulikuwa kwenye simu. Japo kuwa watu walikuwepo, lakini ushahidi mwingi ulikuwepo katika ile simu yangu. Kwa hiyo mpaka leo ndo nauguza mkono. Nilikuwa simuelewi kwa kweli, kwa sababu ilikuwa kila nikimwambia ananiambia bwana, kwani mimi si nishalipa 400,000? Nikamwambia 400,000 hazitoshi kwa sababu vitu vingi tayari ushaniharibia. Kwa hiyo akawa sema, mimi bwana sasa hivi sina pesa, mimi naenda bungeni. Kwa hiyo nikawa simuelewi, mara hayupo, mara ile simu yake nikimpigia hapatikani. Kwa hiyo nikaona bora nimwache.
KTV TZ Online bado tunaendelea kumtafuta Mheshimiwa Yusuf Kaiser kwa mahojiano ili atuelezee hali ilivyo kwa upande wake baada ya taarifa hizi. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.